Tunajifunza hatua mpya. Tunapozungumza hatua mpya ni kauli zoeleka. Kila mtu ana namna anavyoelewa juu ya hatua mpya, lakini nataka nizungumze udhihirisho wa hatua mpya. Hatua mpya inakutegemea wewe, kwa sababu tayari Mungu, moja ya mambo anayachukia ni kuzunguka katika mlima ule ule. Aliwaambia sasa imetosha. Nami asubuhi ya leo nakuja kwako, nasema hiyo hatua uliomo imetosha. Kwa sababu kuna hatua nyingine zenye utukufu mkuu kuliko iliyopo, basi lazima nielekee kwenye hatua nyingine. Na leo nasema kwamba niko hapa na mafuta mabichi kukutenganisha na hatua uliopo ili hatua nyingine uweze kuingia. Tusome Biblia, fungua Zaburi 84 na mstari wa 7.
Huendelea toka nguvu hata nguvu, huonekana Sayuni kila mmoja mbele za Mungu.
Azungumzii walioko nje, anazungumzia watoto wake. Hawa ndio watu walioonekana katika Sayuni, mlima wa Bwana. Na Sayuni, mlima wa Bwana, ni kanisa. Kwa hiyo kuendelea kutoka nguvu hata nguvu sio kwa wale ambao hawajafanywa wana. Na kama uko hapa asubuhi ya leo unahitaji kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili maisha haya ya kutoka nguvu hata nguvu yawe maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya. Kwao hakuna kukwama, kwao hakuna kuzuiliwa, kwao hakuna kufungiwa kutokwenda. Hawa watu wamepewa maisha ya kutoka nguvu hata nguvu. Mwambie jirani yako, hata nguvu ulizonazo sasa sizo, unahitaji nguvu nyingine. Nguvu ulizonazo mpaka hapo ulipo ndio hatua ulionayo, na hayo ndio maisha yako, na hayo ndio maneno yako, na hayo ndio mawazo yako, na hiyo ndio mitazamo yako, kwa sababu ya kiwango ulichopo. Ukienda kiwango kingine, ina maana maisha yanabadilika, mawazo yanabadilika, misemo inabadilika, nia inabadilika. Kila kinachoendelea na wewe kinaingia kwenye level nyingine. Kwa sababu hii level unayozungumzia au hatua unayozungumzia, sizungumzia nje tu, nazungumzia hatua mpya kutokea ndani kwenda nje. Haleluya. Sasa nataka uelewe moja ya mambo yanayopelekea uingie kwenye hatua mpya. Kwanza, jitambue wewe ni nani katika Kristo Yesu. Jitambue wewe ni nani katika Kristo Yesu. Watu wanajitambua katika namna nyingi. Unaweza ukajitambua kama wazazi wako walivyokutambulisha. Unaweza ukajitambua kama mwalimu wako alivyokutambulisha. Unaweza kujitambua kama rafiki yako, shosti wako, mtu wako wa karibu anavyokutambulisha. Lakini utambulisho wa anayekutambulisha, alafu ukijaribu kusoma ni kwamba hakujui na hajawahi kujua, alafu ndio anakutambulisha. We una uhakika huyu jirani yako anakujua? Kwa sababu wewe ni muujiza. Oh my God. Wewe ni muujiza. Hey, kuna vitu nataka kujua lakini mpaka sasa hivi havikujui. Havikujui wala havikuelewi na havitakaa havikuelewi, kwa sababu wewe ni kama upepo. Unavyotokea leo na ulivyokuwa jana na utakavyokuwa jioni tofauti. Kwa kila utambulisho wa wanadamu hauna matokeo ya hatua mpya. Unahitaji kukubali kujitambulisha Mungu anavyokutambulisha.
Labda mimi niwaulize, Mungu amekutambulisha? Fungua pamoja nami waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9. Anasema wewe ni taifa teule. Anakuambia wewe sio mtu wa kawaida, ni uzao mteule, ni mzao wa kimungu. Mungu amekuzaa. Haleluya. Ni mzao mteule, sio kwa tumbo la mama yako, kwa tumbo la Mungu. Ndivyo Mungu alivyokutambulisha mbele ya adui zake, mbele ya magonjwa, mbele ya fadhaa, mbele ya mazingira, mbele ya kila kinachoinuka. Anasema huyu ni mzao mteule, sio mtu wa kawaida. My God. Na ndivyo ulivyo asubuhi ya leo. Nasema na ndivyo ulivyo asubuhi ya leo. Kwa sababu wewe ni mzao mteule, ina maana wewe ni mkubwa kuliko hali nyingine zozote. Kwa chochote kinachozuia usiende hatua nyingine ni batili mbele yako. Kama vile ambavyo Mungu hazuiliwi, ndivyo ambavyo hautazuiliwa na mazingira yoyote kwenda popote. Mungu alikuwa kwenye maisha ya Yakobo ambaye ni Israeli. Mungu anamwambia, anaingia kwenye maisha ya Yakobo. Yakobo aliishi kwa Labani, na Labani akajua kwamba haya ndio maisha yake, ndio maisha yake ya mwisho. Yaani hana maisha nje ya mimi, hana maisha nje ya mazingira yangu, hana maisha nje ya sauti yangu, hana maisha nje ya maelekezo yangu. Lakini hakujua kwamba Yakobo ni uzao mteule. Unapokuwa mzao mteule, haiwezekani kuzuiliwa. Amesema mzao mteule yeye huelekea kutoka nguvu hata nguvu. So Labani akapata taarifa, Yakobo anajielezea kwamba sasa yamefika majira ya kuangalia mambo yangu mimi mwenyewe. Sitaki kuangalia mambo yako, nimeshaangalia, umefanikiwa. Sasa nataka nitoke niangalie mambo yangu mwenyewe. Oh my God. Labani alishazoea kwamba huyu lazima akae kwenye hatua hii tu. So akaweka pingamizi zote, pingamizi zote. Akachukua ujasiri wa ajabu wa kumfanya Yakobo asitoke kwenye mazingira yake. Na huyo mtu ambaye alikuwa anashughulika naye, Labani hakujua kwamba hawezi kuzuiliwa. Kama asubuhi ya leo ninaongea na wewe, hauwezi kuzuiliwa. Wanadamu waweke mbinu, mashetani yaweke hila, mashetani yapange hila zake, bado wewe hatua mpya utaielekea, kwa sababu ni neno la Mungu, ni kutoka utukufu hata utukufu, kutoka nguvu hata nguvu, kibali hata kibali, heshima hata heshima, ajabu hata ajabu, neema na neema. Wewe sio mtu wa yule yule kwamba walipokuja mwaka jana walikuta unalia tu unalia, walikuta unalalamika tu unalalamika, walikuta tu ni mtu mchovu mchovu, hata hela ya mboga hauna, walikuta ni mtu ambaye haueleweki. Lakini wajaribu kuja mwaka huu, yule mwaka jana sio mwaka huu, kwa sababu neno linadai kutoka kwako hatua moja ili hatua nyingine iwepo. Hebu iambie hatua uliomo, mwambie hatua iliyomo, muda wako umekwisha. Tunapoziona hizi hatua, lazima tujue utambulisho wetu unabebana na pahali tulipo. Unapojihesabu wewe ni mzao mteule, kama utambulisho wa mbingu ulivyonena kwako. My God, naipenda, naipenda, naipenda. Biblia inasema akaona wingu limefunguka, akasema na Roho akashuka kama ua, akasema huyu ndio mwanangu nimpendaye.
Niwaambie viumbe vyote, msikilizeni, mtafata maelekezo yake, mtafata anachokitaka, tena hamtamzuia kwa namna yote ile. Huyu ndio nimempa nafasi ambayo hata malaika sijawapa. Sijamuita malaika wakati wowote, wewe ni mwanangu nimekuzaa, lakini huyu nimemuita wewe ni mwanangu nimekuzaa. Hazuiliwi. Haleluya. Sema nayaona mahatua mbele yangu. Huwezi kuwa yule yule. Nimekataa, hautakuwa yule yule. Chini ya upako wa Apostle Ndegi hautakuwa yule yule. Yeye mwenyewe kila siku anadai watu wampite, waende zaidi ya kiwango chake. Alafu kwa nini tunakubali kuwa vile wanadamu wanavyosema? Hapana. Hapana. Kabla sijawa mzao mteule, sikiliza, katika mbingu kuna majira yote, kuna hali zote, unapitia mazingira yote, lakini bado Mungu hajawahi kubadilisha utambulisho wake juu yako. Hey. Kila siku anasema huyu ni mzao mteule, taifa takatifu. Hey. Anasema ni ukuhani wa kifalme, mtu wa miliki ya Mungu, nimemuweka, huyu ndio kiumbe nimemweka atangaze fadhili zangu, kwa sababu ameziona fadhili zangu, ameuona uso wangu, ameuona utambulisho wangu. Huyu ndiye anapotokea ninakuwa ni mimi nimetokea. Kuna mahali Mungu anatutambulisha katika majina yake. Siku zote unapokubaliana na utambulisho wa wanadamu lazima ushindwe, kwa sababu utambulisho wa mwanadamu unaleta fedheha. Utambulisho wa mwanadamu unaweka moyo kuinama. Nimekuwa Transformation School muda na nimeona watu wengi wameumizwa na wazazi, wengi wameumizwa na pale wazazi walipowaweka. Ni kitu kigumu sana, lakini haijalishi mzazi amekutambulishaje, una utambulisho mwingine unatakiwa utembee nao. Huo utambulisho ameutambulisha yeye anayekujua, aliyekuzaa, yeye ambaye kabla misingi ya nchi kuwako wewe ulikuwa ndani yake, uliumba pamoja naye mimea, miti, milima, mabonde, maziwa, mito, bahari, kabla havijakuwepo ulikuwa pamoja naye ndani yake. Oh my God. Huwezi kuwa mdogo, huwezi kuwa mdogo. Leo ninakataa kwa herufi kubwa, huwezi kuwa mdogo, huwezi kukwama, huwezi kuishia hapo. Kuna watu wamejiapiza na kusema lazima ishie hapo, hataolewa, hatazaa, hata kama kasoma, hatafanya chochote. Leo kwa jina la Yesu, hivyo vyote vilivyonenwa ni haramu mbele zako, ni haramu mbele zako. Mungu amesema utatoka nguvu hata nguvu, na hilo ndio nasimama mbinguni duniani katika jina la Yesu. Utambulisho ni silaha, ni silaha. Unajua Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Kwa hili neno linakuwa, Mungu anaitwa moto ulao. Neno linaitwa moto ulao. So utambulisho wa kile Mungu amesema, ina maana tayari uko katika application ya neno la Mungu. Kwa lile neno sasa linakwenda kinyume na roho zote pingamizi za utambulisho ambao Mungu amekutambulisha. Na kwa maana hiyo utakuta mlango ulio wazi mbele yako, nawe utaingia hatua nyingine. Niko hapa kutangaza kwa jina la Yesu, kila hatua mpya iliyofungiwa leo imeachiliwa mbele yako katika jina la Yesu. Nasema kila hatua mpya iliyowekewa wigo kwamba hutaingia, leo wigo umeondolewa, wigo umeondolewa, wigo umeondolewa, kiza kimeondolewa. Naiona miguu miepesi kama ya kulungu kuelekea hatua mpya, kuelekea hatua mpya. Oh great God. Unajitambulisha unapoamka asubuhi unasema ni nani? Je, unajitambulisha kwa kujilinganisha na mazingira? Kwa sababu ulikuwepo mazingira hajakuwepo. Je, unajitambulisha kwa kiwango cha fedha? Wewe ndio unaifanya fedha iwepo.
Ukiwa thinker utaelewa kama wewe haupo hamna hela. Hela haijawahi kumtangulia mwanadamu. Mwanadamu alikuwepo ndio alibuni mifumo ya fedha. Kwa wewe huwezi kujitambulisha kwa upeo wa fedha. Hauwezi. Kwa sababu fedha haina uzima. Fedha haina umilele. Fedha haina nguvu. Inapoingia kwenye ulimwengu wa kiroho, fedha haina matokeo. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wana fedha lakini hawawezi kuyaondoa mambo yao. Kuna mambo yanaondolewa kwa fedha, lakini kuna mambo fedha inagwaya, inapwaya. Ndio maana Mungu hakutaka watu wake wajitambulishe kwenye upeo wa fedha. Anasema jitambulishe kama anavyokutambulisha. Wewe sio mdogo. Usije hata siku moja ukajiona pants. Kama kuna mtu anaitwa lijitu, lijitu, haleluya. Popote unapoingia panatikisika, rohoni panatikisika. Hey, haleluya. Watu wanajua misingi inatetemeka, wanajua kwamba ameingia uzao mteule, ameingia ukuhani wa kifalme, ameingia taifa takatifu. Usiangalie shilingi ulionao mfukoni, haina nafasi ya kukutambulisha, lakini uliyembeba, haleluya, ulichokibeba, alichokisema kwenye maisha yako kwamba hivi wewe ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo. Vyote vitapita, lakini utambulisho wako utabaki imara. Na kwa maana nyingine basi kama hivyo, kama vyote vitapita, utambulisho wako utabaki, hata na wewe utasimama imara. Inyeshe liwake, uje wa kisulisuli, yaje mafuriko, utakaa mahali pako. Hatua mpya. Sijajua unajitambulishaje, sijajua unajitambulisha. Ni watu wa Mungu wa mbabe. Ulimwengu wa kiungu ni wa watu wakuu, watu wa babe, watu wasioangalia mazingira. Mungu anatuambia mimi nayasema yasiyokuwapo kana kwamba yapo. Sawa, amnioni, amnioni. Lakini mimi sioni mnachokiona. Mimi nafanya na kusema alichonitambulisha Mungu, hivyo ndivyo ninavyojiona, na full stop. Utambulisho ninapoutumia ninaumba. Utambulisho usiotumiwa hauna athari. Watu wa Mungu wengi hawajitambulishi wao ni kina nani. Hausemi, lakini unatakiwa milima isikie, mabonde yasikie, mito isikie, tambarare isikie, wanadamu wasikie, mimea, miti, anga, mito, kwa sababu bila wewe wenyewe haviwezi kuishi. Mungu akasema nimekuweka wewe utawale, umiliki na kutiisha ndege wa angani, samaki wa baharini na viumbe vyote vilivyoko juu ya nchi. Kwa kila kiumbe kinapaswa kijue wewe ni nani, na kila kiumbe kinasikia katika roho hayo maneno unayoyatamka kila siku katika roho, hayo ndiyo yanayotiisha mazingira yote na kukutambua kwamba huyu ni fulani, lazima tumpishe. Haleluya. Na utapishwa na vingi kabla 2021 haijaingia. Utapishwa na vingi, utapishwa na vingi. Na waona wachawi wameanguka mbele yako, na waona wanajimu wameanguka mbele yako, na waona wapiga bao wameanguka mbele yako, naona wasoma ramli wameanguka ndani yako, naona madhabahu za miungu imeanguka, mila, desturi, tamaduni zimeanguka. Lazima uende utukufu mwingine. Haleluya, haleluya. Na hivyo ndivyo ulivyo, na hivyo ndivyo ulivyo. Nataka sasa hivi simama kwa miguu yako, anza kusema na viumbe vyote visikie wewe ni nani, wewe ni nani. Nataka upige panda kwenye ulimwengu.
Ulimwengu wa roho, anza kusema, fungua kinywa chako ili ujitambulishe, ili ujiseme wewe ni nani. Na sasa unaachia njia, na sasa unaachia njia. Giza inakimbia, giza inakimbia, yaliyokuwa hayawezekani. Sijamuona mtu, sijamuona mtu aliyeamua, sijamuona, sijamsikia aliyeamua kujitambulisha. Nenda kibabe, nenda kibabe. Wewe ni lijitu, wewe ni sauti ya Mungu, wewe ni zawadi, wewe ni zawadi iliyokuu. Una upako wa kifalme, una neema ya nguvu, maajabu yanakaa kwako. Wewe ni mlipuko, ni mlipuko, ni mlipuko. Sema, sema, sema. Magonjwa yasikie, magonjwa ya mifupa yasikie, nasema viuno visikie, nasema matumbo ya uzazi yasikie, maana wewe ni mzazi, maana wewe ni mzazi, wewe ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa, umebarikiwa. Mataifa yote yanatumaini kutoka kwako. Wewe ni mti mrefu, ni taji la wengi, unagawa nyara, unagawa nyara. Wengi wanashibishwa kwa neema. Yeketana apeketekete iombandomane rameseketo ipeketaria rabanokope yapakome ipekete. Sante Yesu. Mpigie Bwana yawe makofi na sifa. Pigie yawe Bwana makofi na sifa. Na nasema mauti haitakaa kwako. Mauti haitakaa kwako. Nasema mauti haikuwezi. Mauti haikuwezi. Kwa jina la Yesu. Mauti haikuwezi. Mitego ya adui haikuwezi. Kafara zote, kafara za kila namna hazikuwezi, hazikuwezi kwa jina la Yesu. Chukua nafasi yako. My God. Utambulisho wako ndio utajiri wako mkubwa. Mithali 23 mstari wa 7. Kisoma kipengele B, anasema ajionavyo, ajionavyo. Kwa sababu ukishajiona unajisema. Ajionavyo ndivyo alivyo. Kwa unavyojitambulisha vyote vinafuata utambulisho wako. Vyote vinafuata utambulisho wako. Ukijitambulisha vibaya utaishi vibaya. Utaishi vibaya. Hakuna muujiza nje ya kosa la utambulisho. Naongea na watu wa Mungu. Hakuna muujiza nje ya kosa la utambulisho. Ukishakosea kujitambulisha, maisha yako yanakuwa mabaya. Hawa wana wa Israeli walipojiita Pans, ukifuatilia story yao ilikuwa ni story ngumu. Ilikuwa ni story ngumu. Ilimlazimisha Mungu kufanya kama walivyojitambulisha. Mungu akamwambia, nitafanya kama vinywa vyenu vilivyonena. Kwa mabaya hayakutoka kwa Mungu, yalitoka kwenye wrong identification. Usifanye kosa la kujitambulisha sivyo. Lazima ujiweke katika utambulisho. Yaani hata Mungu akiwa anasema atasema kile kile. Usisubiri mpaka upite kwenye dhiki ndio ubadilishe utambulisho. Kuanzia sasa jitambulishe kama Mungu anavyokutambulisha. Hatua mpya zote Zinategemea utambulisho wako. Hakuna mlango utakaofunguka kama una utambulisho mwovu. Lakini kila utambulisho mwovu unafunga mlango wa kwenda mbele. Hivi naongea na watu wa Mungu. Kishajiambia mimi nimefika mwisho. Mimi ni wa hivi hivi. Siwezi kupata mtoto. Hapana. Pia anasema hakuna aliyetasa, hata wanyama wa kufugwa hakuna aliyetasa. Na Mungu amekubariki pale nyumbani una mifugo, ukiamka asubuhi unaona yai hilo hapo, mara mbuzi huyo hapo kazaa, mara ng'ombe huyo hapo anandama. Hiyo ni alama, ni shule. Mungu anakuambia wewe hapo, wewe ni mzazi. Kwa unabakia, haijalishi mimba hujaisikia wala kuiona, haijalishi unachokiona, dumu kujitambulisha, kwa sababu kujitambulisha kunafungua mlango, kujitambulisha kunaumba, kujitambulisha ni utajiri wako mkubwa. Usije ukubali kubebana na utambulisho unaoendana na mazingira yako. Sikiliza, anasema mjapopita kati ya bonde la uvuli. Tunapita. So mahali napita, kwa nini nitoke na jina kama napita? Kwa jina la Yesu, majina yote uliyochukua ulipopita leo nayafuta kwenye maisha yako. Nasema majina yote yaliyokuvaa pale ulipopita leo nayafuta kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Hata kama hilo jina limeonekana ni maarufu, leo na uondoa maarufu wa hilo jina katika jina la Yesu. Unajitambulisha, mimi unasema ugonjwa wangu. Wewe una ugonjwa? Uliumba lini? Uliutoa wapi? Unakijua chanzo chake? Magonjwa ni laana. Ukisema huu ni ugonjwa wangu, unasema hii ndio laana yangu. Mungu anadai amekupa uzima, tena amekupa uzima tele, hajakupa magonjwa. So utambulisho wowote wa ugonjwa wowote ni marufuku kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Huwezi kusema hiki ni kisukari changu. Hapana, sio cha kwako. Mwachie mwenyewe, mwenye ni kisukari chake. Mwachie. Mwachie. Unakipeleka wapi? Unakipeleka wapi? Kina utajiri, kina nguvu, kina mbingu. Unakibeba cha nini? Nataka ukibwage hadharani hicho kisukari, kibwage hadharani pwa. Kuanzia leo kokote unakokwenda hautaonekana na kumbukumbu lako limefutwa. Wewe si wa kwangu na mimi si wa kwako. Mimi ni wa Kristo na wa Kristo ni wa kwangu. Lakini wewe hebu jipigie makofi. Jipigie makofi. Leo kila ugonjwa umekataliwa kwenye maisha yako. Kila ugonjwa umekataliwa, umeadhibiwa kwa maneno ya kinywa chako. Hatua mpya inataka determination. Determination. Determination maana nini? Manuio au mapanio. Jamani, hatua uliopo na yenyewe inataka maisha, inataka mahudumio kutoka kwako. Inajisikia vizuri wewe kuendelea kuwepo katika hali na mazingira ya hatua hiyo. Hiyo hatua uliopo na yenyewe imejiapiza kwamba sitaachana mtu huyu, sitaachana naye. Nitaenda naye mpaka kaburini, Naye kama maskini, ugonjwa, fadhaa, mawazo mabaya, vilio. Kuna mazingira ambayo hiyo hatua uliomo, naongea hivi, naongea hatua uliomo imekupania. Sasa kama kuna kitu kimekupania kwamba utakaa hapa hapa, yani wewe uendi popote, uendi popote. Kama huyu binti hapa kwenye hili igizo, walikuwa wanatupiana tu, yuko umo umo, umo umo, umo umo, kwenye uchungu, kwenye ulevi, wewe tuna wewe, tuna wewe. Hatua uliomo imekupenda, inataka idumu na wewe. Lakini je, ni halali? Kiwango chako cha kusoma neno kiko hivyo hivyo. Na unaona ni sawa, umekubaliana, umeridhika, unafurahia. Je, ndo kiwango cha mwisho? Muulize jirani yako, wewe kiwango chako cha kusoma neno hicho ulichomo ndo cha mwisho? Kuna viwango na viwango. Haleluya. Kuna viwango na viwango. Watu wa Mungu, neno la Mungu ni tamu kama sega la asali. Ni tamu kama sega la asali. Neno la Mungu sio kituo cha kupata mahitaji. Ukilichukua hivyo hautaingia hatua nyingine. Kwa sababu hitaji lako likishatimia utabaki kwenye kiwango hiki. Naanza kuongea watu wa Mungu. Lakini ukilichukua neno kama sega la asali, haleluya, asubuhi umo, mchana umo, jioni umo, kule jua linapiga umo, mvua ikinyesha umo, ni sega. Ukilichukua neno la Mungu kama kitu cha thamani iliyopitiliza thamani zote, kila siku utakuwa na hatua mpya ya kuliingia neno. Watu wa Mungu, naomba unielewe. Hapa kuna mtu mmoja anaitwa Suleiman. Mungu anamwambia Suleiman, Suleiman, omba utakalo, omba utakalo, nami Bwana, mimi Bwana wa mbingu na nchi, nitakupa, nitakupa. My God. Suleiman alipokaa na baba yake, unajua Suleiman huwezi kusema tu alibahatisha. Unakuwa mchezo wa kubahatisha. Suleiman, ukisoma vitabu vya Mithali, nitaka kusema Mithali ya Mitume. Ukisoma kitabu cha Mithali utaanza kuona training za Daudi. Anamwambia mwanae, mwanangu Suleiman, neno hili ulifunge kwenye shingo lako, liwe dalili kwenye maisha yako. Neno hili ulichukue kama ndio kitu bora. Kama kuna kitu unatakiwa ukipata kwa mapato yako yote, pata neno, pata hekima, pata akili ya Mungu. So Suleiman akawa mbobezi. Naongea? Akawa mbobezi. Kwa nini Suleiman alikuwa mtu wa kawaida? Kwa nini alipata hatua nyingine? Kwa nini alipata hatua nyingine? Kwa hiyo akawa amekamia kwamba mimi na neno, mimi na neno. Mungu akaona ile kiu yake. Na Mungu alijua Suleiman atasema hicho hicho. Aliona moyo. Mungu hakuwa anamtega. Aliona moyo, alitaka ambariki, ampe hatua nyingine. Mpaka leo Suleiman anazungumziwa kwa ule mwendo wake aliotembea kwa kulikubali neno kwamba ndio chake cha kwanza anachokihitaji. Naomba unielewe vizuri. Nakwenda kumalizia kwa sababu ya muda wangu. Hii hapa unaiona kwa mfano.
Haya ni mabilioni, ni mabilioni ya dollars. Mabilioni. Muulize jirani yako, wewe yani hela yako kabisa kubwa uliwe kuishika, kubwa kabisa, shilingi ngapi? Turudi kwenye shilingi. Sasa tukienda kwenye dola tutaelewana. Mbona umuulize au haonekani kama aliwahi kushika hela? Mungu anamwambia Suleiman, omba utakacho. Sasa Mungu anasema fedha na dhahabu ni mali yangu. Ni mali yangu. Ninampa yeyote nimpendaye. Hivi mimi niulize, Suleiman angeomba fedha, hivi story ilikuwa inaandikwa mle ingekuwepo? Kwa fedha ilikuwa hapa. Mungu akaiacha, akaiweka mbele yake. Akamwambia Suleiman, fedha na hekima, yani neno langu, chagua. Chagua. Nini kitakupa hatua mpya? Chagua. Yaani kwa mfano wewe hapa. Hizi hapa ni bilioni 100. Alafu hili hapa, kwani natumia hii hapa? Mnanielewa vizuri?
Tunaelewa.
Hizi hapa ni bilioni 100 hizi hapa kwenye mkebe huu. Alafu hili hapa neno. Hivi tu halisi. Cha kupeleka hapa kwenye hatua mpya ni kipi? Ni hii mkebe au nani?
Lakini watu watachagua hela. Watu watachagua hela.
Mungu anajua, anatujua. Mungu anatujua.
Kabisa.
Mwambie jirani yako Mungu anakuona.
Mungu anakuona.
Naomba unielewe. Hatua mpya inahitaji mapanio,
Yes.
makamio, ule moyo uliyefanya maamuzi ya kutoka nilipo na kwenda hatua nyingine. So haijalishi mazingira, haijalishi unaongea nini, haijalishi umepitia vitu gani, lakini maadamu umepania, oh my God, umepania kwamba nataka kiwango kingine, mimi nakwambia application zote na unatakiwa uziapply utazitimiliza, kwa sababu tu una mapanio na manuio. Very important. Naomba unielewe. Tuko vizuri? Mimi niliwahi kuandika vitabu 7. Lakini ilihitaji niwe na moyo wa manuio na mapanio. Kwa sababu kila mazingira hayakuwa rafiki kwangu. Kila mazingira hayakuwa rafiki kwangu. Kulikuwa na ugumu wote wa kutokuandika, ugumu wote. Lakini katikati ya mioto hiyo, kwa sababu nilikuwa na mapanio na manuio, niliandika vitabu 7. Haleluya. Unahitaji kuelewa kuna kitu ndani yako ambacho kama utaruhusu ukitumia sawa sawa, kinaitwa mapanio na manuio, utaenda levels nyingi sana. Yaani mtu unajikuta madaraja, unapanda madaraja. Na niko hapa kusema watu waliobeba mapanio, niko tayari kuwapa habari njema leo kwamba sasa ni majira yako ya kupanda madaraja katika jina la Yesu. Hautakuwa mkia, hautakuwa wastani, utakaa kwenye madaraja ya vichwa. Vichwa. Na watu wote wanaoingia 2021 naleta mwambukizo wa roho ya mapanio na manuio katika jina la Yesu. Hautakaa kuangalia mazingira, Hautakaa kuangalia makosa, hautakaa kuangalia ulipopungua, lakini my God, bila hayo yote yakiwepo, bado utainuka na kuanza kwenda kwa mwendo usiozuiliwa. Watakukuta kileleni. Haleluya. Watakukuta kileleni. Uko tayari kuacha usingizi? Uko tayari? Uko tayari kuacha sio vitamthilia? Vitamthilia ni vitu vidogo sana. Ni vitu vidogo, minor things. Haleluya. Muulize jirani yako, masomo ya tamthilia mangapi umeandika? Una masomo mangapi ya tamthilia kwenye dayari ya moyo wako? Maana ni masomo, watu wa Mungu. Sio kama nyinyi mnaijua saikolojia ya dunia. Yaani masomo, tena masomo yanapenya. Yanapenya kama hujakaa vizuri. Neno halipenyi kama tamthilia. Kwa sababu mtu anapokuwa kwenye tamthilia, my Jesus, kwanza angalie muda. Nasema uongo? Lakini hapo jiangalie hapo sasa mnapoangalia muda pale. Hauangalii muda. Tamthilia inapenya hapa kwenye utumbo, kwenye mishipa, kwenye mifupa. Tamthilia utaikuta humo. Kama utakuwa unafanya operation wa kutoa tamthilia, utaikuta kwenye mishipa imejipanga, imejipanga. Yaani wewe mzima unakuwa tamthilia. Inaingia. Lakini unapoanza kuingiza neno la Mungu, inakuwa mamiba vile. Yaani kila saa umeinuka, kila saa unaangalia muda, kila saa umerudi kwenye simu. Leo kwa jina la Yesu niko hapa kutamka kwamba wenye mapanio na manuio hawatazuiliwa. Utakwenda juu madaraja na madaraja. Pania. Unapania tamthilia unaisahau. Unaisahau. Unajua ukishaanza kuisahau, mara ya kwanza unaanza kusema, jana ilikuwaje? Kesho utauliza, jana juzi ilikuwa wapi? Ilikuwaje? Lakini unaanza kusahau. Unajikuta kumbe hujauliza. Na ndivyo matamthilia, ma series yanaanza kufa kwenye moyo wako. Watu wa Mungu, series ziko nyingi. Ziko nyingi. Ziko nyingi. Ma YouTube yote yamejaa matamthilia. Ukienda kwenye ma TV, matamthilia matupu. Kwa sababu watu wanajua tuwatengenezee maisha ya maigizo ambayo sio maisha halisi, ya maigizo, ili waishi maigizo. Lakini kwani Mungu anataka tuishi maigizo? Wewe ishi, chukua maigizo afu kafanye kwa mume wako. Unanielewa? Mume ndo katoka huko Musoma, Tarime. Ndio anaingia, hey honey, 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 chocolate honey. Haelewi. Anataka ukimuona tu magoti umepiga chini. Haleluya. Naomba unielewe. Unahitaji hatua nyingine. Lakini hatua mpya inahitaji moyo uliopania, moyo ulionuia. Ya mwisho, hatua mpya inamhitaji mtu wa tofauti. Inamhitaji mtu wa tofauti karibu yako. Hatua mpya inamhitaji mtu wa tofauti karibu yako. Sio kila mtu uliye naye ana mchango wa wewe kuingia hatua mpya. Sio kila mtu. Kuna mtu unaweza ukawa karibu naye, yeye akawa ni sababu ya kuendelea kudumu kwenye challenges ulizopo. Kwa sababu kila unapokutana hakupi kitu cha kuvuka isipokuwa mazungumzo ni hayo mnayoyapitia. My God. Sijui mtu wako karibu ni nani. Lakini mtu wa karibu anamata. Anamata kuipata hatua nyingine. Anamata. Huyo uliye naye ana akili ya kufanya wewe uweze kutoka kwenye magonjwa. Huyo uliye naye ana akili ya kufanya wewe utoke katika hali ya ukawaida wa kipato. Huyo uliye naye ana akili ya kufanya wewe utoke mahali pa kupanga umiliki nyumba yako. Mtu wa karibu ni wa muhimu sana. Nani wa karibu yako? Kwa sababu aliye wa karibu yako siku zote huwa ana nguvu ya ambukizo. Atahakikisha udhaifu wake unakuwa udhaifu wako. So hakikisha mtu wako wa karibu awe na nguvu, kwa sababu ukaribu wa mioyo huleta muambukizo. Haleluya. Naongea na watu wa Mungu. Anjoo hapa Anita. Sasa mimi hapa my closest friend ndio huyu hapa. Sasa wote tumekaa tuna matatizo. Unajua upako unavutana. Ukishakaa na mentality ya matatizo utavutiwa na mtu mwenye matatizo. Kwa hiyo akiongea unaelewa, unaelewa. Mambo magumu.
Ni hivyo hivyo pia.
Hivi unavyoniona hivi tangu jana sijala.
Ulijuaje? Mimi na siku mbili.
Yaani hapa watoto wangu kila siku wanaambia sikukuu sikukuu. Yaani hapa nimekimbia nyumbani, changanyikiwa.
Sasa kuna sikukuu siku hizi, maisha yenyewe haya.
Alafu nikwambie umeme luku iliisha tangia juzi. Tuko gizani tu.
Tunakula saa 11, tunalala mapema kabla giza lijaingia. Wala tuwashtaa.
Na pia Dasco nikata maji. Hali ngumu ndugu yangu. Hali ngumu.
Pole.
Yaani Magufuli, Magufuli huyu. Siku zinapita, wiki zinapita, miaka inapita. Tumekaa tunatiana joto la matatizo. Hapa hamna mtu anatoka, hamna hatua mpya hapa. Shoga.
Acha tu. Acha tu. Mungu anajua.
Yaani kibano sio cha kawaida.
Yaani na huyo Magufuli huyu.
Hapa laliki, hali ngumu.
Acha tu.
Mende nao wameingia ndani.
Unazungumzia mende, mimi na kunguni.
Hatulali. Hata jana mimi ndani niliwaona. Sasa hapa nani anamuinua mwenzie? Wote tuko chai. Jamani, tunaridhia urafiki ufe? Tuko tayari urafiki ufe? Kwa sababu huyu anahitaji mtu na mimi nahitaji mtu. Sasa huyu hapa huyu. Yeye tumekaa hapa pote, tumekaa kwenye hatua yetu, mazingira yetu. Sasa huyu hapa hata akiamua aniinue hawezi. Jaribu ndugu yangu. Jaribu kuniinua niinuke.
Siwezi.
Niinue. Yaani hivyo amekaa niinue.
Nimeshindwa. Siwezi.
Mimi nakuwa zigo lake na yeye anakuwa zigo langu. Hapa mtu anaenda. Kuna wale wadudu wanaitwa kaa wale. Wale ukishaka kwenye chupa hivi. Mmoja akipiga hatua hivi kupanda panda hivi. Mwingine anakuja anashika mguu, shuka. Shuka, unaenda wapi? Mpaka wote wafie humo. Kwa hapa tatizo jumlisha tatizo inakuwa nini?
Matatizo.
Ndio tumefika. Hapa hamna hatua mpya. Lakini sasa tuseme sasa amekuja mtu mwingine sasa sio, lakini nitamtumia huyu. Sasa amekuja mtu mwingine kwenye maisha yangu. Yeye ana akili chanya. Yuko determined, anaenda. Ndani yake huyu mtu ana utambulisho wa kiungu. Vipi wewe umekaa kaa vipi? Vipi mbona wewe mahali? Vipi jamani?
Sasa anaanza kunipa maneno. Unaweza, unaweza, maisha rahisi. Bwana wewe, lazima utukufu mwingine upo. Nani kuambia wewe ni wako tu? Nani kakwambia? Sasa huyu hapa, hebu niinue hapa kama siinuki. Sasa maneno yake, yani rahisi huyo, niko juu. Kwa sababu nina mtu ambaye amesimama, sio aliyekaa na mimi hapa chini. Ni wakati wa hatua mpya katika jina la Yesu. Nasema ni wakati wa hatua mpya. Ni wakati wa hatua mpya. Ni wakati wa hatua mpya. Hakuna mtu anayeshikiliwa popote. Hakuna yeyote wa kushikilia. Ni wakati wa ufunuo wa hatua mpya katika jina la Yesu. Haleluya. Msimu wa kukaa pale pale, kuwa na watu wasiofaa, hawaendi mahali, umepitwa na wakati. Namuona mtu mmoja hatua zake ni ndefu. Hey, anakwenda mahatua kama ni ngazi unapanda mbili mbili katika jina la Yesu. Hey, nasema kama ngazi unapanda tatu tatu, tatu tatu, tatu tatu. Una nguvu nyingi, una nguvu nyingi. Ni majira ya hatua mpya. Leo naweka utengano na hatua uliopo kwa jina la Yesu. Naweka uadui na hatua uliopo. Enough is enough. Kuzunguka mahali pale imetosha, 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 imetosha. Haleluya. Wewe sio yule tena, sio yule tena. Una athari, unaweka alama kwenye ulimwengu, unautikisa ulimwengu. Watu wanajua habari zako, watu wanaafika na maneno yako. Unazo nguvu nyingi. Wewe sio kupimiwa tena, hakuna kupimia, hakuna kuzuia. You are no more limited. You are unstoppable. You are unquenchable. No one can limit you anyhow. Jesus name. Ndivyo ulivyo hata sasa. Mpigie yawe makofi na sifa.